Tukiyashinda yote, atatufuta machozi. Tukiyashinda yote, atatufuta machozi. Haya wapendwa wote, haya wapendwa wote, tukiyashinda yote, atatufuta machozi. Tukiyashinda yote, atatufuta machozi. Tukiyashinda yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiyashinda yote kweli tutamuona Baba atatufuta machozi ya taabu zetu. Mtumishi wa Mungu, kuna mtu anahitaji kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame kwa ajili ya kuombea matoleo.
Ombe Mungu rehema. Mungu Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninasimama kuomba kwa ajili ya watu hawa ambao umeokoa, umewapa neema ya kufika kwa tarehe ya leo ya mwezi wa 12, ukiwapa uzima na rehema zako kwa kila siku. Umewapa nguvu za Roho wako kuishi mbele yako, umewapa afya ya miili yao, umewapa baraka za kila aina walizohitaji katika maisha yao. Na sasa wapo hapa kwa siku ya leo, mara tena kwa siku ya leo, tarehe ya leo ya mwezi wa 12 ya kumaliza mwaka, tunachuchumia kufika kwa kiwango cha mwisho. Wamekuwa hapa, umewapa pesa hizi katika kazi ya mikono yao. Wana shangwe na furaha, wanashangilia mioyoni juu ya uzima uliowapa. Umewaokoa kadhalika. Kwa sababu hii wamekusanya pesa ambao walikuwa nazo mikononi mwao kwa siku ya leo kuzileta katika mikono yako. Na ninasimama kuinua watu hawa, uwakubali siku baada ya siku, kwa sababu ya neema yako uliowapa.
Umewapa shughuli za kazi ya mikono, wanatoka wanaingia, wanashinda katika shughuli mbalimbali. Hata ingekuwepo uzito wa mazingira ya hali ya nchi, uzito wa uchumi, lakini pamoja na ile hawakunyamaza kimya, wameona vema kukushukuru kwa ajili ya kazi ya mikono yao. Ninawaombea neema yako, watunze watu hawa ambao uliwaokoa, walinde na kila hali mbaya. Utalinda ofisi zao wanazozigusa, ofisi wanazokuwa nazo unazifahamu. Kila mmoja ambaye ameweka pesa katika kapu hili umefahamu anafanya nini siku baada ya siku. Bariki kazi hizo za mikono yao, hivyo biashara wanazovigusia uvibariki. Yule anaye, yule mjanja, yule adui, yule shetani, ninasimama kumkemea na kufunga kazi zake kwa ajili ya kazi ya mikono ya watu wao. Wafungulie milango ya baraka tele, na wale ambao wana haja ya kupata kazi ya ajira, walikuwa na moyo wa kutolea, lakini wameshindwa na kupata chochote kwa ajili yako. Naombea ufungulifu wa milango ya mbingu, wafunguliwe milango ya mbingu, wapate chochote cha kutolea. Bariki sadaka hizi Bwana, zifanye kazi mahali hapa nyumbani mwako. Unajua haja ya kanisa. Bila pesa kanisa haliwezi kusimama. Mambo mengi yanahitaji pesa, vyombo, ujenzi na mambo kadhalika, umeme na mambo mengi yanahitaji pesa ili kazi yako ipate kuendelea. Bariki fedha hizi katika mikono yako, naziinua ziwe baraka katika maisha yao. O Mungu, asante kwa sababu hautawapungukia siku baada ya siku. Na waombea neema hii katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi wakati tunajiandaa kusikia maneno ya Mungu, tukamsifu Mungu wetu. Haleluya. Tumsifu nani? Amen. Nilitangulia kusema hebu jiunganishe na wewe kwenye ibada hii. Usiwe kama mgeni mwalikwa kwenye harusi alafu kuna kamati inahusika kukuambia karibu chakula, karibu ukae hapa. Hayo mambo yako kwenye harusi na mambo na kwingineko. Lakini tunapoingia nyumbani mwa Bwana sisi wote ni wenyeji. Haleluya. Kwa hiyo husika na ibada hii kama ndio mwenyeji wa ibada hii. Haleluya. Hakikisha Mungu hakuachi. Lazima umuone, ukitoka utoke na kitu cha kusimulia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naiona ipo nguvu ya Mungu sana kwenye ibada hii. Sijui wewe unaonaje? Au unaona tu vitenge vya watu walivyovaa? Au unaona makoti tu mazuri ya watu walivyovaa wanapendeza? Sijajua unaona nini lakini. Ila mimi naona ipo nguvu ya Mungu ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ipo nguvu ya Mungu ya kukuponya na ipo nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye hiyo shida. Mpaka hivi unawaza, unasema huyu mama naye amezidi tu kuongea hivi, hata hili kweli linaweza likaondoka. Nasema hivi, kama ndio unawaza hivyo, Mungu amekuona. Hakikisha kwamba unapotoka hapa umepokea ile haja yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kitakachodhihirisha wewe kupokea haja yako ni ile amani ya Bwana na ile furaha ya Yesu itakayokuwa imeujaza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kunyang'anywa vitu na adui. Yeye kama yupo yupo, lakini hayupo kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ila Yesu yupo kwa ajili ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Najitahidi, nataka nikuelekee, nikusaidie. Yaani sijajua mpaka hapo kama nimekamata ufahamu wako, sijajua. Unajua kuna watu wengine tulishawekwa na matofali ya zege ile, yani hung'oki. Sijui nifanyeje, nataka ung'oke. Bwana Yesu asifiwe. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na katika sifa Mungu anaketi. Sasa kama katika sifa Mungu anaketi, lazima ashughulike. Haleluya. Ukisifu Ije kwako tunaposifu ukapata kitu cha kingine cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki umefungwa fungwa tu jamani na historia na liturujia. Ondoka huko, tulishatoka. Hatuko huko, hatuko huko. Leo hii ni mwezi wa 12. Unashuhudia nini kwamba umefanikiwa? Unashuhudia nini? Basi angalau kwa siku ngapi zilizobaki, ng'ang'ana na Mungu upate kitu cha kusimulia mwaka 97. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu hapa. Haleluya. Niko nasema na mtu ananielewa.
Bwana asifiwe. Leo nasimama, labda nimesahau kuwaona wazee, inabidi nisimame mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ambayo nataka kusema ni machache tu, ni unyenyekevu mbele ya Mungu au utii. Na mtu huyu ambaye alisema maneno haya ni Petro. Petro ndio alituambia maneno haya, na sisi na nukuu katika Petro wa kwanza. Kwa nini alisema haya? Yeye alikuwa pamoja na Kristo, alikuwa ni mwanafunzi wake. Wakati Kristo ameondoka, alimwachia kijiti. Petro wa kwanza 6:5-6 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Narudia, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mungu huyu wetu anashughulika sana nami. Unajua, mimi nafurahi tena najivuna. Bwana sifiwe sana. Najivunia kwa kitu kimoja, nikijua kwamba Mungu yeye ni yeye yote katika yote, na ametufanya sisi, wewe unayeniangalia, amekufanya kuwa wewe ni mtoto wake. Tena wala hafichi, anasema tutakaponyenyekea na kutii maneno yake na kwenda katika mwendo wake, tukilishika neno lake, yeye yuko pamoja na sisi. Tena anasema ninyi ni watoto wangu. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wewe, mimi nimempokea Yesu, sijui kama wewe hujampokea. Haleluya. Kama umempokea Yesu, wewe ni tofauti na mtu mwingine. Kama unafuata nyayo alimotembea Kristo, basi wewe ni mtu wa tofauti. Huna haja ya kuogopa kitu chochote. Huna haja ya kutetemeka na mambo ya dunia haya. Huna haja ya kusema leo mimi nile nini, kwa sababu Biblia inasema kwamba ikiwa wewe nilikuumba wewe, umeumbwa na wewe. Haleluya. Hata ndege wa angani ambao wanatembea lakini wanakula kunguru, itakuwa wewe utashindwa? Sasa kwa nini wewe unakuwa na wasiwasi? Nile nini? Nivae nini? Nyenyekeeni tu chini ya mkono wa Mungu na Mungu atakuwezesha. Haleluya. Wewe kaa, tulia. Hakuna haja ya kuwa na matatizo na mwenzako au useme vibaya na mwenzio. Kwa nini useme vibaya naye?
Huyu amemuumba Mungu, sijamuumba mimi. Kwa hiyo uwe muone kama mwenzio yuko sawa na wewe, hapo unamuinua yeye aliyekuumba. Lakini tuna matatizo, wengine tuna matatizo yetu. Kwa sababu mimi nimekwenda shule sana, kwa sababu mimi nina suti, unaona nimevaa suti, yule bwana hana suti. Tazama nahangaika. Hatukuwekewa hivyo. Yeye wakati fulani nasema hivi, mumewaona vichaa? Vichaa hawalimi jamani, hawaendi kulima. Kichaa yeyote yule mtu ambaye amepungukia akili anaokota makopo, mara anakwenda kwenye takataka natoa, mara nyingine atakula chochote, lakini unamuona kwamba wala haugui. Sasa fikiria, kwa nini haugui? Anatembea wala hana wasiwasi. Itakuwa wewe mwenye akili timamu? Basi hebu badilika, mtii Mungu, tii neno la Mungu, tembea pamoja na Mungu. Yeye Mungu yuko tayari kukusaidia. Haleluya. Ni vitu vya ajabu sana. Unajua kwa nini Petro aliweza kuandika haya? Alijua yeye alipojifunza, maana alikuwa ni mwenye maswali mengi mbele ya Yesu Kristo. Wakati fulani akauliza, sasa Bwana, tumeacha vyote. Maana Petro alikuwa ni tajiri, alikuwa na mitumbwi, alikuwa na vua samaki na nini. Kwa wakati ule alikuwa ni mwenye fedha, lakini ghafla anatembea na mtu. Wakati ule yeye kutembea na kwake na Yesu hakuna fedha tena, ni basi kubahatika tu kwamba anakula hiki. Maana Yesu alitaka kuwafundisha. Yesu alikuwa na vyote, kama angetaka wale kama matajiri wangeweza. Haleluya. Lakini kwa wakati huo hawakuwa kama vile twende huku, mara nyingine kwa miguu. Sijaona kwamba walikuwa na mtumbwi au na magari, wanatembea wakihubiri. Sasa Petro akawa anajifunza. Sasa Yesu alipoondoka akajifunza. Sasa siku moja akasema, kumbe mimi niko chini yake, sitamwacha mfalme wangu. Ukisoma kwa Matendo 1, Mfalme Herodi alikuwa amecharuka, akaanza kuwachinja watu wanafunzi wa Yesu. Akamchinja Yakobo, akaona ni fahari, watu wake wanafurahia. Bwana asifiwe sana. Akamkamata na mwingine, akasema kwamba akakamatwa Petro, akawekwa ndani. Wakasema huyu anaonekana kwamba ni matata huyu. Ndio maana anatuandikia hapa Petro kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, naye yeye atakukweza kijana. Haleluya. Walipomweka ndani wakasema mweke chumba kule cha ndani, alafu kulikuwepo na mabonza yenye mishipa, funga mguu kwake, funga mguu kwake, alafu tuone kama atatoka, anajifanya kwamba na Mungu. Wakamfunga mjamaa. Yeye akawa anasema tu kwamba Mungu, wewe unanijua, hata kama umenifunga, lakini mimi nakutegemea wewe. Hawakujua. Mara nyingine alikuwa anatikisa nani mguu wake, anasema asante Yesu kwa sababu na wewe uliteseka, sasa mimi haya ni madogo kwangu haya, hata umenifunga. Lakini Yesu anasema bado hapa utaona makubwa. Haleluya. Walipomfunga mlango wa kwanza, walinzi wanne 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 mpaka milango minne, kanisa likagutuka. Amekamatwa mtu wetu, jamani, amekamatwa mtu wetu.
Bwana Belitasa anaanza kuhangaika, amekamatwa mtu wetu. Sasa wote jamani, tunafunga kama ni siku 7, 10 na ngapi. Ndio maana tunaomba, tunafunga. Usidharau pale ambapo tunasema njoo tuombe kwa ajili ya Tanzania yetu. Haleluya. Njoo, shiriki, omba, funga. Amen. Basi walipoanza kuomba, omba, mtoe Mungu, wewe una uwezo. Inawezekana wakati fulani tunaomba hata hatuna, tunaamini lakini tunafikiri kwamba yule basi watamuua tu, lakini wengine wamekazana atoke, na Mungu yeye anasikia atoke. Neno moja tu anasikia, mnamwombea nini Mwanje, kwamba afanyeje, aendelee. Basi yeye ndiye anasikia, wamesema aendelee Mwanje, basi mimi naendelea na dunda. Haleluya, haleluya. Basi watu wake wakawa wanaomba mle, inawezekana ni giza. Akashikiwa tu kwamba mjamaa mmoja anampiga ubavuni tu, wewe anafikiri sasa hizi njozi tena zinaanza kuja. Makinaona kwamba sasa njozi napigwa. Wakati fulani unaota unafikiri kama ni vile vile, unaota unapigwa, unapigwa, unaona sema haya, vaa nguo zako. Jamaa anavaa, anasema sasa kweli leo niko kwenye njozi. Nasema twende nifuate hao. We kusimama milangoni tu, majamaa yanaanguka titi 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 huko, milango inafunguliwa, napita. I say tuna mtu mmoja ambaye ni wa hatari sana. Ukimwamini, haleluya, ukimwamini huyo, I say umeshinda. Lakini huwa tunakuwa na mawazo finyu, huwa hatuamini, tunakuwa na mawazo mawili mawili, kweli au hapana, kweli au hapana. Hebu iweke iwe ni kweli. Mungu anatenda kweli, habadiliki. Maka amesema sisi ni watoto wake. Kweli mtoto wako utamwona kwamba anatumbukia kwenye maji, unamwona unamwacha? Si unakimbia unamzoa? Eh? Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi kwa upande mwingine tunaweza tukajivuna. Bwana asifiwe sana. Tunajivuna, tunasema sisi ni wadogo wa Yesu Kristo. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Kama we ni mwana wa Mungu, basi sio kaka yako Yesu. Je, atakuacha? Hawezi kukuacha, isipokuwa wewe mwenyewe hujamwamini, hujafikia kiwango cha kumwamini kwamba huyu ni mtu wa tofauti. Hebu umwamini uone matendo yake makubwa yatakayofanyika kwako. We jaribu tu. Wakati fulani anasema hebu nijaribuni uone kwamba mimi sitakumaliza, wakati sitakupa kwa Malaki namna ya kutoa. Unajua wakati fulani fedha zetu tunaona ni nzuri, lakini fedha, unajua fedha ni fedhea. Fedha zinafedhehesha. Lakini kama ukitaka usifedheheke, hebu anza kujitoa kwa Bwana, utaona kwamba wala utadunda mpaka mwisho, nakuta kwamba Mungu anakupa mafedha hata unashangaa yanatoka wapi? Biashara hizi ni za aina gani ninazofanya? Mbona nimepata nyingi? Hebu jitahidi, jivunie Yesu uliyempata, uliyeokoka hujakosea, uliyeokoka hujakosea. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kunyenyekea na kutii na kumwona mwenzio kwamba ni bora.
Na kumpa mwenzio kama hana kitu, wewe mpe tu. Usione shida hata kama hakuna huko, wewe mpe, utakuta vitu vingine vinakuja tena maradufu. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Naendelea kusoma hapo, anasema lakini muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yake yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mungu atusaidie. Unajua tuna mtihani mkali. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimesema kwamba unaweza ukawa na fedha, unasema kwamba lakini kweli nitoe fedha za ujenzi? Lakini mimi nitoe hizi fedha za ujenzi. Unanong'onezwa wewe mwenyewe hapo, hakuna mtu ambaye anakuja kukuambia. Unafikiri kuna mtu anakuambia? Kuna jitu linaunguruma ndani yako. Wewe unataka kutoa hela ya ujenzi, fedha hizo. Wewe tazama, tazama kale kamzee siku hizi kanaanza kuvaa suti tu. Sasa kanajivuna. Sasa za nini usitoe? Tayari umepigwa teke ngwara. Wewe unafikiri ni wewe. Akili zinakuja, unakuta kama ni wewe, unasema kwa nini utoe hizo fedha? Kwa nini utoe hayo mafungu ya 10? Wakati Biblia imesema tufanye, hebu tuwe wanyenyekevu. Petro anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana naye atawakweza. Kunyenyekea ni kile kitu ambacho Biblia imeeleza. Ufanye hiki, uwe mtii. Biblia inasema fanya hiki, fanya kile ambacho Biblia imekueleza. Maana hii ni katiba yetu. Amen. Lakini kama ukishindwa kuitii hii katiba yetu ambayo ni Biblia, basi utatii nani? Basi na maana kwamba wewe umemdharau Mungu wako. Mungu atusaidie. Jitahidi kukumbuka kila mmoja, kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu huwa anakuwa na sauti mbili. Moja ni ya uovu, moja ni ya Bwana. Na hiyo sauti ya Bwana tena inakueleza kila siku, usifanye hiki. Yenyewe haina haraka, haina haraka, usifanye hiki. Mara nyingine kijana atakuwa anatembea, anamwona msichana mbele na huko na mchumba mwingine amemdanganya kwamba atamuoa. Alafu anamuona mwingine naye kavaa kapaka na midomo, mara nywele hizi ziko huku, mara amefanya nini, nasema halo. Basi nasema kwamba mwite na huyu, lakini huyu mwache yule. Ingine nasema wewe kijana unamwacha yule, yule ni mtoto mzuri, kwa nini ulimdanganya? Sasa unachanganyikiwa, nimuite nisimuite? Sasa ni juu yako kuamua. Make unaambiwa hapo hapo, hata kusema je, nitoe sadaka au nisitoe, mimi nitakaa, lakini unayo hela yako. Mungu akusaidie. Hebu fuata sauti ile ambayo inakueleza kwa upole. Ukifuata sauti ya upole utafaulu. Ndiyo maana mimi nasema najivunia Kama ukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana, ni kweli Mungu atakukweza. Rumi anasemaje? Rumi, hebu naye Warumi, Rumi 8 mstari wa 14 anasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Baba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi pamoja na Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Nimesema hiyo kwamba ndugu yangu, mwanangu, wala usiogope. Biblia imesema wazi. Biblia haisemi uongo. Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu anatupenda. Mungu anatujali. Mungu yeye anakupigania. Warumi hapo hapo tukisoma tena mbele, mstari wa mbele anasema hivi, mstari wa 33, ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anaye tuombea. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo ya kumjenga mtu Mkristo ambaye amemwamini Yesu. Ni kitu gani ambacho kinaweza kinitenge mbele ya Yesu na yeye Mungu wangu yuko pamoja na mimi? Kwa nini mnakuwa mna wasiwasi vijana? Haleluya. Kwa nini mnakuwa na wasiwasi wakati Biblia imesema wazi yeye yuko upande wetu? Je, ni njaa ndio inataka kukutenga, ndio inataka uanguke? Mungu akusaidie. Je, ni dhiki? Biblia wakati fulani inasema kwamba wewe bwana rafiki yangu yake umekaa hivyo, ukiwa na Yesu kwanza utakudharau watu. Kama wanakusifia basi bado hujafikia. Haleluya. Mpaka watu wakuponde kidogo, alafu elewa kwamba sasa ndio nani. Maana nasema kwamba kwanza tunadharauliwa. Petro aliuliza hivi, ukisoma kwa Luka pale Petro alipouliza, Bwana, sisi mzee tumekufuata wewe, sasa sisi tutapata nini? Anasema hapa duniani mtapata kila kitu. Naona basi, hapa duniani mtapata kila kitu, Maadamu mmenifuata, na sisi pia tutapata kila kitu. Alafu tena katika ufalme wa Mungu tutapata uzima wa milele. Alafu akaongeza tena, lakini pia na udhia, kisoma kwa Luka. Mathayo hajasema hivi udhia, lakini Luka anasema pia na udhia utakapokuwepo hapa duniani. Watu sio kwamba utakuwa kama mtoto mdogo unambeba tu unambeba hivi. Ni lazima uchangamke kidogo. Mmoja atakuudhi, mmoja ukikopa fedha atasema we mzima namna hiyo nataka kukopa kwangu, kwenda hapa bwana, toka. Tayari umeudhika. Kwa hiyo haya mambo ni lazima uelewe katika ulimwengu wa sasa. Jitahidi. Vitu vidogo, sio kwamba utakuwa wewe vizuri tu, wewe simama tu, madamu usitende dhambi. Watakuja wanasema hilo eti linasema lokole lokole, hakuna lolote. Tayari wamekuudhi, si udhi hiyo? Au hamjaudhiwa? Mumeudhiwa, lakini hata kama mkatae mumeudhiwa, watu wengi wamewaudhi. Bwana sifiwe sana. Kwa sababu Biblia imesema kwamba mtapata na udhia. Lakini simama imara, wala usitetereke, usiyumbe. Mungu yuko pamoja na wewe. Lazima tujivune hivyo kwamba Mungu yeye anatujali mno, anakujali mzee. Sio kwamba anakuacha tu hivi hivi, hajakuacha, no. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu hatuachi. Alafu Wakorintho imetutia moyo tena. Ngoja nisome Wakorintho wa pili. Naamini inatutia moyo. Haya ndio Korintho wa pili. Biblia inasema Mungu tumepewa Roho Mtakatifu. Hakutupa roho wa uoga. Ametupa roho wa ukakamavu ili tushinde. Haleluya. Ametupa roho wa nguvu. Roho wetu ambaye anatutetea kila siku ni wa nguvu, si wa uoga. Kwa hiyo wewe usiwe na uoga. Hata Ufunuo, Yohana alipoandika Ufunuo mwisho kule anasema kwamba uoga, kama ukiwa ni mwoga, kwa mfano nasema, au mtu mmoja wanaweza kuja hapa, kulikuwa na watu fulani walitaka namna sehemu fulani hawakuwa wanaabudu Mungu, lakini watu wameabudu kama hivi. Kama angekuja, natumaini nimewahi kutoa mfano huu. Alafu majitu yakaingia na mabunduki nini, wakaingia hapa, ingia huku, milango hiyo yote hii milango, piga bunduki. Sasa humu nani ambao na nani ambaye anasema na anamuomba Mungu? Watu ambao hawamtaki watoke sasa hivi, watoke. Jamani, wengine walikataka kupita kwenye madirisha, madirisha yana nondo. Wengine wanataka kupita kule juu, wanapanda huko, wanaona kwamba kule kuna vigae. Kwa hiyo ikabidi kwamba wengine wakutoka, wanasema toka, lakini wengine Wakasema basi kama ni hivyo tu wawe humu. Wakasema tu wawe majasiri, sijui ndio akina wile. Wakasema basi tutaona lolote lile. Wale wakakimbia kutoka huko nje. Jamani, mbio hizo sio mbio. Tumeponea chupuchupu, tumeponea chupuchupu, risasi zilikuwa zinalia. Alafu wale waliobaki akasema kwamba sasa sisi tumeona kwamba jamani, asante sana, sasa tuanze kumwabudu Mungu. Akaanza kuomba pamoja na wao. Kwa hiyo usiwe na hofu wa mambo ya Mungu, kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya. Hofu ni dhambi. Ukiwa na neno la Mungu, ukianza kuwa na hofu, wewe unajiletea mizigo ambayo haikufai. Simama imara, tembea pamoja na Yesu, sikiliza, tii neno la Mungu, lakini ogopa dhambi. Amen.
Amen.
Dhambi iogope, dhambi uichukie, usikubali. Wale wakafurahi, wanasema kwamba kumbe ndani humu makanisani kuna watu wengine tupo tupo tu. Mungu atusaidie.
Amina.
Haleluya. Tupo tupo. Mambo haya ni hatari sana. Mungu atusaidie sana. Timotheo wa tatu anatueleza hali ya siku hizi. Wa pili sawa sawa. Timotheo wa pili anasema hivi. Hiyo ngoja nisome kwa Timotheo ambayo kanisani tunayo. Anasema hivi, tunaanza na mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili, kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenyewe kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Malizie, mtamaliziaga huko. Mungu atusaidie.
Amen.
Ni siku hizi ambazo tulizo nazo. Kama tukikataa, kataa. Lakini ni wakati huu ambao tulionao. Kila mmoja hapa anataka yeye analosema ndiyo yeye. Kitu ambacho anaamua yeye, mtu mwingine usiseme hapana hapa. Yani mmekorofishana.
Ni wakaidi. Hata wengine wametengana na nyumba zao, ndugu zao, wamekorofishana na ndugu zao. Na wewe unajua, hata hapa ninaposema, na wewe unajijua kwamba jinsi ulivyo. Roho wa Mungu anakueleza jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo acha tabia hiyo. Mungu hataki tabia hiyo za ukaidi, kutokumpenda ndugu yako, kutokupenda rafiki yako. Mnakaa nyumba moja alafu mnachukiana, mnasingiziana ambavyo hata huna uhakika. Yule anafanya hivi, yule anafanya hivi, yule anafanya hivi, wewe umeona? Jitahidi kutenda yaliyo mema. Tuache vitu ambavyo havipendezi kwa Mungu. Mungu atusaidie. Haya ninayosema, haya ambayo Paulo aliyasema, yapo watu wakaidi, wapo hata humu kanisani wamo, wenye viburi vya namna fulani fulani wamo. Sasa kwa nini unakuwa na kiburi? Unakuwa kama wewe ndio Mungu uliyemuumba mwenzio. Wewe umeumbwa na Mungu na mwenzio naye ameumbwa na Mungu. Kwa nini wewe unamuona kwamba huyu hafai? Haleluya. Kwa nini usinyenyekee? Kwa nini usimuone kwamba mwenzio ni bora, wewe unamdharau? Fedha yako hiyo ulionayo, na siku moja utakuta kwamba imekwisha. Wengine wanajidai kwa sababu ni elimu. Kama wewe una elimu, basi hata muheshimu mwenzio, hata kama elimu, basi msaidie hata kwamba hapana, hapa panaandikwa hivi, msaidie. Wewe unajiona kwamba wewe kama ni Mungu ndio wewe mwenyewe ulimaliza. Hapana, na wewe ni Mungu amekupa nafasi hiyo. Na hii mtu ambaye hajapanda na Mungu ndio naye amemweka. Sio kwamba Mungu ni mjinga, angeweza kumpandisha. Kwa hiyo usimdharau mwenzio, usidharau mtu yeyote yule. Usije ukajiona kwamba wewe ni mrefu au wewe ni mzima, basi wewe unatembea miguu yote miwili hii kama ninavyotembea naruka hivi, alafu mimi mwenzio anafanya hivi, unafikiri anataka. Mungu na yeye amemweka kwamba awe hivyo. Sio kwamba Mungu wakati tunapata ajali hakuwepo, alikuwepo. Mungu atusaidie. Wacha tusidharauliane, tuheshimiane katika mazungumzo yetu, tukubaliane, twende nayo sambamba. Sio kwamba mwingine wewe ujifanye kwamba wewe ndio bora zaidi. Hapana, hakuna ubora kwa mwanadamu yeyote ambaye ameumbwa na Mungu. Bora ni Mungu tu peke yake. Haleluya. Ubora uko kwa Mungu tu peke yake. Biblia inasema kwamba usifurahi kwa jinsi ambavyo ulivyofurahi kama wewe jina lako limeandikwa mbinguni. Amen. Wewe unafurahi wakati hata bado hujui kwamba jina lako limeandikwa. Wewe ni wa jehanamu, unafurahia nini? Furahi kama wewe umekubalika na Mungu. Hapo ndipo ujivune. Hapo ndipo tembea kwa kiburi au kwa kibega. Lakini kama hakuna lolote, hebu fanya kumheshimu mwenzio. Amen. Mimi nashangaa kuna watu wengine wanadharau, wanaona kama wenzie kama panzi. Mimi nashangaa kwa nini muone mwenzio kama panzi? Unamuona kama takataka. Hata ukikutana naye unakunja sura namna hii.
Wewe. Kitenge hicho ndio kinakufanya kwamba tena umdharau mwenzio kwamba wewe una sura nzuri kwa sababu umepaka midomo mpaka hapa, alafu mpaka hapa. Mimi nimewaona watu akivaa kinguo cha namna hii kimekata hapa ta huku ndee, alafu yeye anapotembea njiani yuko kara ka. Basi ukimwambia mama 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 mama, utakayoyapata hayo wewe utajua. Lakini sio watoto wa Mwananyamala, ni watoto wazuri. Haleluya. Jitahidi kujilinda kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, na watoto wa Mungu wanataka wao wanyenyekevu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu, naye atawakweza. Amen. Tujaribu kutii neno la Mungu. Utakapotii neno la Mungu, Mungu atakuheshimu. Amen. Lakini kadri unavyodharau, unajidharau mwenyewe. Nasikitika. Wacha kujiona kwamba wewe ni bora. Hapana. Bora ni mmoja tu, yuko juu. Haleluya. Haleluya. Jitahidi kumwona mwenzio kuwa ni bora. Usijione wewe ni bora. Hapana. Mungu atusaidie. Paulo anapoandika namna hii, unajua kwa nini aliandika hivi? Paulo aliandika haya kwamba tusiwe wakaidi, kwa sababu kitu chochote ambacho mtu amekifanya huwa anakiandika. Paulo yeye alikuwa ni mjeuri wakati wa Sauli, alipokuwa anaitwa Sauli, alikuwa na dharau, alikuwa anawaponda watu wengine kama hawafai, anawanyanyasa. Lakini siku ilipofika, mjamaa anajidai wamemweka na mabodyguard, anakwenda na punda ndi ndi ndi, ghafla tu akapigwa ta chini. Watu wake wanashangaa, mambo gani tena mjamaa, mbona hakuna kitu chochote? Nini? Alafu sauti nasema, kwa nini wewe unaniwinda winda? Ndio maana Paulo naye ameandika mambo mengi kwamba tuwe tutii. Mungu atusaidie. Mpaka kwenda kula akasema kwamba kama ni hivyo basi sirudi nyuma. Kumbe kuna mwamba mmoja kuliko huyu. Mimi nilifikiri ni mwamba, kumbe kuna mwamba. Yesu ndio mwamba. Haleluya. Peke yake Yesu Kristo ndio mwamba. Mimi najivuna nasema hivi, hata kama Ibilisi anakuja, mwambie kwamba Ibilisi, hapa umeshindwa kwangu, umekuja. Yaani unaona kama kadhambi kanakuja, mwambie hilo kwangu, hilo nimeliona kwamba hilo sio la kwangu, unipate hapo. Alafu ni kama unaona unasema kwamba nakwambia hao simpate, unampiga teke tu, ta, anakwenda huko, kanaangalia na mwingine huko kama kinakwenda kwa nani, kwa bwana Wira, anasema kwamba na mimi nimekugundua, basi tunaanza kuchezea ta ta. Kibilisi hakina nguvu. Ukiona Yesu hakina nguvu, tunakipiga danadana. Ta, ta, ta. Kibilisi hakina nguvu. Lakini ukimwona kwamba na nguvu, utateseka mpaka kufa. Biblia imetuambia kwamba sisi ni watoto wa mwingine bwana, watoto wa mfalme, tuwarithi pamoja na Yesu Kristo. Sasa kama ni warithi, basi urithi huu unatoka wapi? Alafu anze kumuogopa Ibilisi. Vijana, usitende dhambi. Mtu anakuja anasema kwamba hapa bwana, hii nimechukua vile. Unajua Ile si ni ujanja. Tulikuwa na duka. Mimi nilikuwa na duka na mwenzangu mmoja. Sasa wakati tuna duka na mwenzangu mmoja, sasa vitu vingine tulikuwa wengine wanatuletea kutoka wapi? Urafiki, wanatuletea vitu vya wizi tunanunua. Alafu tena tunakwenda kuwauzia wale wale. Sasa nilipata shida kidogo. Alafu sauti nyingine kama nilivyokuambia inasema, sasa wewe umeokoka au hujaokoka? Sauti inaniambia umeokoka au hujaokoka. Nikabeba na Biblia nikaanza kukaa nayo ofisini nasoma. Alafu vile mwenzangu yeye anafurahia vinakuja. Sasa siku moja nikaona huu ujinga huu nitafika nao wapi? Wewe umeokoka hujaokoka, mbona unanunua hivi? Sasa mimi nikaenda kununua vitu vya halali, nikaenda kuuza. Rafiki yangu sasa kaona kwamba nimenunua vya halali vya hela nyingi, faida kidogo, akakasirika. Kwa nini? Nikasema nimenunua kwa fedha zangu na nimenunua kwa fedha zangu, sasa unasemaje? Akasema namna hii tena. Nikasema huwezi kuniambia hivyo. Nikasema, nikachukua Biblia yangu, nikasema unaiona Biblia hii? Wakati huo ilikuwa 92, tulikuwa na benki kama milioni 5-6 hivi na vitu vingine viko dukani. Nikasema unaiona Biblia hii? Akasema eh. Akasema sasa, nikachomoa nikasema sasa unaniona hivi eh, hivi natoka, hunioni tena. Nikaondoka. Nikaondoka mpaka hivi. Alifikiri utani, sikurudi tena kwa sababu ya sauti ikinieleza tuna uwezo wa kushinda. Hata mke wangu akawa anashangaa, lakini sasa mnaacha hivi nacha. Nikasema wewe wacha, mimi mambo namna hiyo, basi Mungu atanipa vingine na wengine. Hata Nyankale naye alijua, anasema sasa maka hajui kwamba vitu gani vilikuwa vinatembea pale. Rafiki yangu nikasema wewe niache tu mzee, mimi sitaki. Nikaacha. Kwa hiyo vitu vingine kataa. Amen. Msikubali kubali, maana ninyi ni watoto wa Mungu. Nikaanza kuuza samaki. Nikaona kwamba samaki sasa ndio zinaniletea fedha, nakwenda huko. Hapa wakati fulani walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui kwamba mimi nafanya samaki. Huyu mtoto alikuwa hajui, maana ndio mtoto wangu nimeanza naye. Basi nakwenda huko Ifakara, naweza nikaenda Jumatatu, Alhamisi nimerudi, napeleka Kariakoo, wanauza samaki, nikaona bado chakula tena ndio kingi zaidi kuliko pale. Mungu ni mwaminifu, wala usikate tamaa, na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja amepata sehemu yake kabisa kabisa. Umetiwa moyo, umejengwa ili ujue namna ya kusimama. Najua watu wa Mungu, maisha tuliyo nayo haya kwa kweli, kwa kweli yanahitaji kujikana, yanahitaji kujinyima ili tuweze kusimama katika maisha haya ya wokovu. Lakini kama maandiko yalivyosema ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili awakweze kwa wakati wake. Kwa hiyo kila mmoja kuna mahala ambapo anatamani afike, aende. Kuna shauku ndani. Lakini ile shauku ili iweze kutimia, unahitaji kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Amen watu wa Mungu. Amen watu wa Mungu.
Lakini mnenaji anasema hivi, chukia dhambi, usiviweke vyote viwili. Usiseme nanyenyekea chini ya mkono wa Mungu alafu ukaendelea na maisha ya dhambi, haitakusaidia. Ni wewe tu uamue kwamba nanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, lakini ninaachana na dhambi, ninachukia dhambi, sitaki. Ukiwa mtu wa jinsi hiyo, kwa vyovyote vile utamuona Mungu jinsi anavyosimama ashughulike na mambo yako, maana anasema yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona jinsi ambavyo anashughulika na mambo yako. Kwa sababu gani? Mnakwenda wote pamoja, mko salama, una amani na yeye na yeye ana amani na wewe. Utaona jinsi mnavyokwenda wote. Naomba tusimame kwa miguu yetu, tuingie katika masaidiano. Sikiliza mtu wa Mungu, ni kweli ya kwamba Mungu anashughulika na sisi kabisa kabisa, lakini kama ilivyo kwamba Mungu anashughulika, lakini anashughulika na watoto wake, wale ambao wamekubali kumcha, wale ambao wamekubali kumcha, si watu tofauti na hiyo. Wale ambao ni wakaidi, ambao hawataki mwende Mungu, Mungu anawaacha ili waende na mawazo yao. Lakini kama wewe sio mkaidi, ni mnyenyekevu, umekubali Mungu ashughulike na wewe, atashughulika na wewe. Hebu nikualike, inawezekana uko hapa unasema njia zangu sio nzuri mbele za Mungu, ninahitaji kurekebisha. Ama uko hapa unasema mimi sijampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Inawezekana hujampokea, unahitaji mpokee. Au maisha yako sio mazuri. Kuna wakati ulikuwa unakwenda naye ulikuwa vizuri, lakini sasa umeacha njia. Hebu nikupe nafasi hii, kama upo upige hatua, uje hapa mbele, tumwambie Bwana akuoshe kwa damu yake, ili kwamba na wewe tusafiri pamoja, ili unaponyenyekea unyenyekevu wako uwe na maana mbele zako na mbele za watu wengine.
Nani aweza kunifungua?
Inawaita
Bwana Yesu,
wale wanaotaka kurekebisha njia zao.
Bwana Yesu,
Kama upo na kualika, njoo piga hatua.
kweli ushindi nipate wapi? Kwa damu ya Yesu Kristo.
Wale wanaotaka kurekebisha njia zao, ambao wamekwenda ndivyo sivyo, maandiko yanasema yeye aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Naomba ndugu yangu, usirudi vile ulivyokuja. Moyo wako una ushuhuda ndani yako. Tumesikia kila mmoja ana sauti mbili, moja inamwambia tenda hivi, nyingine inamwambia acha. Lazima uishinde ile sauti inayokuambia uache, ishinde hiyo. Usipoishinda hiyo, utarudi kama vile ulivyokuja, na hiyo haitakuwa na msaada kwako, kwa sababu nani anayejua? Nani anayejua siku za mwanadamu? Nani anayejua maisha ya mwanadamu yakoje? Nani anajua mwisho wa siku zake? Nani anayejua? Nani anayejua? Nikualike fanye uamuzi na kusubiri wewe uje, tuombe, tumwambie Bwana wasamehe watu hawa. Tuombe, tumwambie njia zako nazijua, matendo yako nayajua, moyo wako uko wazi mbele zako na mbele za Mungu, na Roho Mtakatifu anashuhudia katika maisha yako. Nikualike, piga hatua, njoo, njoo umwambie Bwana nisamehe, njoo umwambie Bwana niachilie.
Wewe ambaye umechukua uamuzi kwa maana ya kwamba unataka kurekebisha maisha yako, naomba unifuate katika sala hii na Mungu atakuwa pamoja na kukusaidia. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako nami nimekuja mbele zako ili upate kunirehemu. Ee Bwana, nisamehe uovu ule nilioutenda. Yesu, nisafishe kwa damu yako ya msalaba. Ninaomba Bwana, unitakase, unioshe, unibadilishe kabisa, maisha yangu yasiwe yale tena. Ee Bwana, unitie nguvu ili niweze kusimama katika maisha yangu ya wokovu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Amen. Watumishi, tushirikiane tuombe kwa ajili ya hao ambao wana mahitaji, lakini vile vile na hao ambao wamekuja kwa niaba ya kutengeneza maisha yao. Mungu awasaidie waweze kusimama, awatie nguvu. Twende mbele za Mungu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante tena ee Bwana. Asante kwa rehema zako na fadhili zako ee Bwana. Tunaomba ee Bwana, watu hawa waoshe na kuwatakasa, wafanye ee Bwana kwa upya. Yesu wasaidie, Yesu watakase, Yesu wasafishe, Yesu onekana ee Bwana, maisha yao yasiwe yale yale tena. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana, waoshe, wasafishe Bwana, watakase, na Bwana kutana na shida zao, kutana na haja zao. Acha Bwana tazama wakuone wewe. Wale ambao wako na shida, wale ambao wako na haja, Bwana kutana nao, Bwana onekana kwao, Bwana wasaidie katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za mapepo, roho wachafu, tunaamuru waachie, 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 wawe huru kwa jina la Yesu Kristo, wakombolewe, waachiliwe, wawe huru, watakaswe. Ee Bwana, tunaomba ee Bwana, watakase Bwana, wasafishe Bwana, waondoe Bwana yale maradhi na magonjwa, kutana na shida zao, wanaohitaji kazi, wanaohitaji kazi, wanaohitaji kazi. Ee Bwana, kutana nao, kutana nao, kutana nao, wasaidie Bwana, wasafishe Bwana, wafanye kwa upya Bwana. Asante kwa rehema zako ee Bwana na fadhili zako, wasaidie kwa jina la Yesu. Toka mtoke, toka mtoke, toka mtoke kwa jina la